Mbunge wa jimbo la Ilemela mkoani Mwanza, Mheshimiwa Angelina Mabula amewataka wakazi wa jimbo hilo kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa wa kipindupindu hasa kwa kipindi hiki cha mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini. Tahadhari hii imetolewa ikiwa ni mwendelezo wa utekelezaji wa majukumu yake, ambapo ameiagiza idara ya afya wilaya ya Ilemela kufunga baadhi ya masoko na vibanda vya mamalishe wasiozingatia usafi ili kuepusha madhara zaidi ya ugonjwa huo. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Gigwa Muhele.
Akizungumza na wakazi wa kata ya Ilemela, Mheshimiwa Mabula amewahimiza kujihadhari na magonjwa mbalimbali kwa kuzingatia usafi kwenye maeneo wanayoishi. Aidha, ameitaka idara ya afya kutekeleza agizo la kuzifungia biashara zisizozingatia usafi pasipo upendeleo.
Na mama ntilie wengi wamelalamika, naomba tunalishughulikia kuweza kujua tatizo liko wapi, kwa sababu kama ni karantini ni wote wanatakiwa tufanye biashara, lakini kuna maeneo tumeambiwa wanaruhusiwa kufanya, wengine wanakataliwa. Naomba niwaambie kama mwakilishi wenu, nimelipokea, tunalifanyia kazi. Kubwa ni kuhakikisha masharti tunayopewa tunayazingatia ili tusijikute wote tumeambukizwa ugonjwa wa kipindupindu.
Mheshimiwa Mabula amewahakikishia wananchi kuwa ahadi zote zilizotolewa na chama chake wakati wa kampeni zitatekelezwa kwa kushirikiana na wananchi. Kwa upande wao, diwani mteule wa kata ya Ilemela Mheshimiwa Wilbard Kilenzi na mwenyekiti wa umoja wa CCM Ilemela Harry James wamesema kiu ya wakazi wa Ilemela ni kuona maendeleo katika nyanja mbalimbali ikiwemo miundombinu.
Barabara yoyote ya maendeleo tunaenda kuifanya vipi, lakini mkubwa, shukrani yangu nitakuwa nairejesha kwenu siku hadi siku kwa kufanya mambo ya maendeleo. CCM oyee!
Maana lazima mumpe ushirikiano afanye kazi yake vizuri. Kwa hiyo diwani akiitisha mikutano ya wananchi, itikieni wito. Diwani akitoa maelekezo ya kiutendaji, fanyeni. Na diwani akiwaiteni katika kuchangia michango ambayo sio ya kuumiza nafsi, changieni tupate maendeleo kwa haraka. Diwani we!
Sherehe hizo zilihudhuriwa pia na madiwani kutoka kata mbalimbali wakiwemo madiwani wa viti maalum na wakazi wa kata ya Ilemela. Gigwa Muhule, Star TV, Mwanza.